Mi naitwa Teresia Moraa Ngetich, natoka Timboroa na mimi ni mjane. Shida yenye ilinifanya mpaka tukakutana na hili shirika ni wakati mzee aliaga 2013, 2012. Sasa kuanza 2013 maisha ikaanza kuwa ni mzito kwa sababu watoto walikuwa shule na nikaanza kushughulikia watoto. Niko na watoto 7. Tumekuja mpaka tukafika mahali school fees ikanifinya. Mama akasema auze shamba 1 acre yenye itakuwa upande ya mzee wangu na isomeshe watoto. Na tukauza, mama akauza tukiwa kama sisi ni kama washahidi wa kuuza hiyo shamba, mimi, shemeji yangu na bibi yake. Kwa sababu kwetu mzee wangu walizaliwa wakiwa watatu, mzee wangu ni mkubwa na ndugu yake ambaye ni mwalimu na dada yake ambaye ameoleka. Kwa hivyo tuko watu wawili kwa hiyo boma kwa saizi, kwa sababu msichana alioleka. Tulipouza hiyo shamba, mama akapendekeza pesa ikae na shemeji yangu ndiye awe akilipa school fees. Tuliuza 2017 November. Kufika Januari tukalipia arrears yenye ilikuwa. Kufika Januari hakuna pesa ilirudi kuonekana. Shemeji yangu alisema hakuna pesa. Kutoka hapo, na nilikuwa nimeambiwa itakuwa ya school fees. Sasa watoto wakaanza kufukuzwa nyumbani. Kuna msichana kijana alikuwa college, msichana mwingine college, then kuna mwenye alikuwa form 4. Sasa school fees ikawa ni mzigo kwa sababu hata mama mkwe alipokubali kuuza shamba, kwa sababu ni alikuja na opinion, ni kwa sababu ya school fees. Sasa watoto wakaanza kufukuzwa nyumbani, ikawa kesi imeenda kwa wazee, ikaenda kwa chief, hatimaye tukamalizia kwa DO. Kufika kwa DO kesi ikawa ni ngumu. DO huyo mwenye alikuwa kaenda transfer, mwingine akafika akashikilia kesi, bado ikawa ni ngumu.